Na maendeleo.
Kelele bwana, siwe kuwe na heshima bwana.
Mimi ukiniona unaniona kama nani?
Nakuona kama bodaboda.
Mimi unaniona kama bodaboda. Hiyo swali umejibu direct.
Na ndugu yangu.
Ruto alinitumia akisema mwana bodaboda na mama mboga atawafanyia nini? Atawa uplift na wakuwe na maisha mzuri. Ukiniona ameni uplift.
Jambo la kwanza na wacha nimjibu mbunge mwenzangu ya kusema ya kwamba rais wakati alisema atakuuplift, wakati alisema atakuuplift, hakusema atakuja kukutoa kwako kwa nyumba. Ni wewe ujipange, tukiwa ndani ya vyama cooperatives na tuko na waziri Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ukienda kule ndani ya vyama tunapata funds na inakuinua kama bodaboda. Uliza swali lingine.
Hakuna swali bwana.
Asante.
Umejibiwa kiongozi.
Sawa.
Order, order, order.
Hawapati
Swali. Order.
Ni abbreviation bwana.
Tuko na wewe na wewe unajua tuko kwa floor ya bunge. Withdraw that statement.
Storage imeisha, weka.
Withdraw that statement.
Haya. For the respect ya speaker, huyo party leader na withdraw your statement, lakini my statement remains the same. William Ruto tumzoee 10 bila break. Kwa nini?
Huyo
Hata Mheshimiwa Kalonzo kila jioni na kila wiki anapeleka briefings ya opposition State House. Huyo tushamwekea position yake 2028, 2027 after elections.
atakuwa ile ya Wetangula,
Kile ninachosema, sera siasa ya 2027 ishaisha.
atakuwa Mr. Speaker.
Ni kwa nini? Itapigwa kwa minajili ya sera na maendeleo. Whoever wants to defeat Ruto aanze kujipanga vile ataondoa ile mipango na maendeleo ambayo anafanya.
Wewe.
Kwa nini? Kama mkoa wa Western na Nyanza tunaenda kupewa SGR iende mpaka huko. Kunaenda kukuwa na dual carriage way.
Mpaka Lamu yote.
Maendeleo tutakuwa huko. Leo hii Nyanza na Western itapiga kama bloku kwa William Samoei Ruto 2027. Nikimalizia ninasema hivi, hata hapa Nairobi gavana ni mmoja, gavana ni Sakaja na yake anaenda 10 bila break.
Manane, Ruto ndio kusema. Siku wa manane, Ruto ndio kusema.
Ni hayo.
Swali kwa mheshimiwa.
Uliza swali. Uliza swali.
Swali.